Kajala bana ni mama mkwe ambaye amejitoa kwa vyovyote vile kwa mkwe wake ambaye ni Marioo. Tunajua mtoto wake amewahi kumdate mtu ambaye ni superstar na anafanya kitu ambacho anafanya mpenzi wake wa sasa hivi, kwa maana ya Rayvanny. Tulikuwa tunaona. Lakini hizi sansan zimezidi sana kwa Marioo. Pengine Omari amekuwa cool and decent guy kwa mtoto wake, ndio maana labda anaona mtoto wake yuko mikono salama. Anyways, hicho sio kilichonileta. Kilichonileta ni kwamba Kajala amempiga dongo Harmonize kidogo, yani ni kama amejibu mashambulizi kidogo kupitia Marioo. Yani this is sad, this is sad. I don't know how to say it, but it's really happening kwamba Kajala amepiga dongo kwa Harmonize kwa kila alichokifanya Harmonize kumdhalilisha. I don't know how to call it, kumdhalilisha. You guys help me out. I don't know how to call it, but nafikiri Kajala ameitafsiri kwa ubaya kabisa kile alichokifanya Harmonize, amekitafsiri kama ni kumchamba. Anasema na yeye Marioo akija kuwachamba next year atamroga. Nafikiri hajapenda kabisa kile ambacho amekifanya Harmonize. So kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba Marioo na Paula wameachia video. Okay, Marioo ndo kaachia video, lakini kwenye video Paula yupo pia. So technically ni Marioo na Paula, lakini ni Marioo, ila si ni wapenzi. So yeah, video vixen kama kawa ni Paula kule ndani, kama ambavyo mama yake alifanya kwenye video ya Harmonize Taubeba, na yeye amefanya kwenye video ya mpenzi wake kama alivyofanya kwenye video ya Rayvanny ile, sijui inaitwa Kiuno ile, I don't know, so Kiuno, sijui ni video gani, ila alikuwa video vixen. Sasa hivi pia amekuwa video vixen kwenye video ya Marioo. So Kajala ameipenda sana video na ameacha comment yake hapa akiwa anamwambia Marioo kwamba the video is classic, lakini kwa haya yote ambayo binti yake anamfanyia, alafu mwakani aje kumchamba, atamroga. You understand? So yeah, amepost the video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Kajala sasa, and then akaandika hongera sana, bonge moja la video kuhusu barua ya uchumba tumeipokea kwa mikono miwili, subiri majibu na karibu Masanja family, ila mwakani usije ukatuchamba na wewe nitakuroga. Alafu akacheka akamtagi Marioo, alafu akaandika sing video official out now, link in my bio. So it's not only the video promo, it's bio pale juu inapatikana pia link ya video ya Marioo. So this is love. Mi natafsiri kama ni mapenzi, alafu mapenzi mazito. Sijawahi kuona big love kwa wasanii hawa ambao tunao sasa hivi, kwa maana ya kwenye Bongo movie pamoja na Bongo Flava au wachezaji. Sijawahi kuona hii big love ya wazi wazi, mama mkwe kwenda kwa mkwewe ambaye ni mtu maarufu. Sijui, lakini nimeona Marioo pia amekuja kujibu hapa chini, ameandika asante sana mama mkwe, kaeka emoji ya kushukuru and then love. This is big and this is big love kwa Marioo na Kajala. Unaona, pamoja na kuwa watu wanasema Marioo hiyo haita last muda mrefu, yani kuwa makini sana, lakini naona kama Marioo ata enjoy kwa sababu mama mkwe ni kama anaonyesha mapenzi au anamchota akili. I don't know what to say, but naona kama Marioo ana enjoy sana kwa sababu mama mkwe wake anamtreat kama mtoto wake, ndio maana anamuita son. Jana nilikuja kukupa story hapa kwamba Kajala kampelekea zawadi ya nguo za gym za kufanyia mazoezi, anataka Marioo awe unajua zile strong boy. Alafu ukimwona Marioo mkono kama umekubali hivyo, wewe muangalie, kuna picha zake mpya amevaa kama t-shirt ya rangi au ya orange, hii ni njano ya orange. Unaona mkono kabisa, man, Omari mbona kama umejaza sana ndugu yangu. So kajipata na anasema kwamba mama mkwe anamuinspire sana kufanya mazoezi na anamshukuru. Na this time around amepewa onyo, usije ukatuchamba mwakani, wewe nitakuroga. By the way, na story nyingine tumeipata hapo kwamba wamepokea barua ya posa. So anakaribishwa kwenye familia. Kuzuri. Mtandaoni kuzuri leo kumepoa lakini kumechangamka. Anyways, kama una comment yoyote drop there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.